Ati ukikosa kutimisha sheria ya nchi ya kwenu, umeamua mshindane na Mungu. Ni nani atashindwa? Ni wewe. Kwanza tukikumbuka ile tax yote haujalipa, tuombe Yesu asikuje saa hii, wakati nimekueleza vile utafanywa. Wakati nilikuwa naingiza hema ile tunaenda naye Uganda hapa Kenya, nilipewa option mbili na wakora. Wakaniambia ulipe kodi ya milioni 4 hema hii ingie na vitu vyake, ama ulipe 400,000 tukuingizie wewe ukuja uichukue. Nikamwambia hiyo 400,000 iko na receipt. Wakaniambia unaongeaje? Nikamwambia nataka ile iko na receipt, na nililipa milioni 4. Tulishangua. Karibu tutengeneze WhatsApp group. Kwa nini nilifanya hivyo? I don't want to share this tent with the devil. Kama nimegeigiza na magendo nikose kulipa tax, you know what could happen in life? Kama nigeigiza hivyo nikose kulipa kodi, kile kikifanyika ni kwamba nikiweka hiyo hema mahali, shetani naye anakuja, tunakaa pamoja. Ananiambia, is our company limited. I helped you half, na wewe half. Ukifukuza shetani unaona akikuuliza mtu anafukuzanga mwenzake. That's why I paid. Hii biashara mnafanya Nairobi, Bwana Yesu asifiwe. Ni kampuni mko naye na shetani ama hii biashara ni yako?